Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea staili za kumkomoa demu aliyekula pesa zako. Kuna staili ambazo unatakiwa kuzifahamu kuwa kama demu wako alishakula pesa zako nyingi, basi ni vema zaidi kumkomoa huyo demu ili siku moja akumbuke kuwa arudishe hizo pesa zako. Kuna staili ambazo unatakiwa kuzifanya ili kumkomoa demu ili aweze kurudisha pesa zako, au kama alishakula pesa nyingi alafu anakunyima mzigo, siku akakupa huo mzigo, unapashwa umkomoe. Staili ya kwanza kabisa ya kumkomoa mwanamke aliyekula pesa zako ni staili ya kufanya hivi. Umeona mwanamke anapashwa ashike masikio, yani ashike shingo. Alafu jinsi utakapokuwa una pampu unamshika mabega ili asiweze kudondoka. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ambayo unapokuwa una pampu wewe mwanaume una pampu, yani unakuwa umemshika mabega hivi alafu unakuwa una pampu kwa nguvu. Ni staili ya kwanza ambayo ni nzuri sana ya kumkomoa demu ili aweze kurudisha pesa zako au aweze kujutia kwa nini amekula pesa zako. Staili ya pili ambayo unatakiwa kuifanya ili mwanamke aweze kukubali kuwa wewe ni mwanaume lijali na pia kwa nini amekula pesa zako. Staili ya pili ni mwanamke anakuwa amepiga, anakuwa amekaa hivi. Umeona? Alafu ametanua mguu hivi hivi. Kwa hiyo jinsi unapokuwa na pump wewe mwanaume unatanua makalio. Yaani unatanua makalio hivi, alafu uume unapokuwa unaingia unaigandamiza wote kwa ndani zaidi. Yaani unapanua hivi makalio alafu unakuwa unagandamiza kwa ndani hivi. I say mwanamke atapiga kelele, ni kwa sababu uume utapokuwa unaingia wote, mwanamke atapata maumivu kiasi na raha kiasi, kwa sababu uume unapokuwa unaingia kwa pamoja wote pasipo kuwa na, yani pasipo kuleta raha zaidi. Kwa hiyo mwanamke anakuwa anapata raha kiasi na maumivu kiasi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni nzuri sana ya kumkomoa demu aliyekula pesa yako. Pia staili nyingine ya kuweza kumkomoa demu aliyekula pesa yako ni staili ambayo mwanamke anakuwa amekaa hivi alafu anatanua, unamshika mguu kwa nguvu zaidi, anaweka kwenye kichwa chake. Umeona jinsi unapokuwa una pampu, una pampu kwa nguvu ili uume wote uweze kuzama wote. Mwanamke atajutia kwa nini alishawahi kula pesa zako. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ni ya kumkomoa demu ambaye ameshakula pesa yako. Pia staili nyingine ambayo ni rahisi zaidi kumkomoa demu mpaka akajutia kwa nini amekula pesa yako ni staili ambayo mwanamke anakuwa amekaa hivi alafu anajishika hivi. Umeona? Alafu wewe unaingiza uume. Jinsi utakapoingiza uume, hakikisha una pampu kwa nguvu zaidi. Umeona? Ni staili mojawapo ya kuweza kurudishia heshima kama mwanamke anakudharau na pia alishakula pesa yako. Kwa hiyo watambua kuna staili ambazo mwanamke kama alishakula pesa yako ni vizuri zaidi kuzitumia ili aweze kujutia kwa nini amekula pesa zako. Na pia kuna wanawake ambao wanazungumza kwa watu, oh, nishakula pesa za mwanaume huyu. Kwanza hamna kitu. Sasa ukisikia hizo story unamfanyisha hizi staili, mwanamke atajuta kwa nini amekula pesa zako. Pia staili ya mwisho kabisa, staili ya mwisho kabisa ni staili ambayo mwanamke unamfunga mikono kwenye kiti. Unamfunga mikono kwenye kiti alafu anatanua mikono, anatanua miguu hivi. Jinsi utakapokuwa unapambu, hakikisha unapanua makalio ili uume uweze kuingia wote kwa pamoja, na mwanamke atapiga kelele kiasi kwamba cha kuomba msaada. Kwa hiyo ni staili ambazo hizo za kukomoa mwanamke ambaye ameshakula pesa zako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hizo staili ili mwanamke aweze kujua kuwa wewe ni mwanaume lijali, wewe ni mwanaume sahihi, wewe ni mwanaume ambaye kama unapokuwa unatoa pesa unakuwa unasikitika. Kwa hiyo hizo ndizo staili fasaha za kuweza kumkomoa demu wako ambaye ameshakula pesa zako nyingi sana. Asante kwa kunisikiliza na pia share video zangu katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali au staili mbalimbali za kuweza kufanya tendo la ndoa. Asante, na pia usisahau kusubscribe katika channel yangu ya Daima Kiganjani za kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante.